Nyuma yangu ni watoto wa kituo cha kijiji cha Furaha hapa jijini Dar es Salaam ambao wanaonyesha vipaji vyao vya kusakata kandanda baada ya kuletea vifaa vile. Umeletea mpira, kwa hiyo wameamua kuingia kiwanjani. Lengo la kuletea vifaa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaendeleza vipaji vyao ili viwasaidie kwa nyakati zijazo. Basi hebu fuatilia kipindi cha Sakasaka ili uweze kufaidi mazungumzo yangu pamoja na mlezi wa kituo hiki, lakini wale wadau ambao wamewaletea vifaa hivi kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao.
Kituo kimeanzishwa mwaka 2002, takriban miaka 23. Huo ni umri wa kijana mtu mzima. Lakini ina maana kwa miaka yote 23 wameweza kulea watoto wengi. Kama kipindi inaanza ilikuwa na mtoto mwaka mmoja, ina maana sasa na miaka 23 ambaye ni mtu mzima. Na hii siku ya leo tarehe 15 mwezi wa pili 2025, sisi kama Wasesi SACCOS tunasema ni bahati ya kipekee na kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kuja kuendeleza furaha katika kijiji cha Furaha. Tumpigie Mungu makofi.
Ukiangalia yeye ni mtawa ambaye hana chochote, changu ni chetu sote. Kwa akasema sasa nafanyeje? Hapa ilibidi arudi kwao Italy kuomba msaada, kwa sababu yeye alikuwa ni mwandishi wa habari, amesomea uandishi wa habari. Kwa ilibidi atumie elimu yake ili aweze kushawishi watu waweze kumsaidia. Aliandika vipeperushi vingi. Yeye mpaka kifo chake ana historia ya kuandika vitabu 28. Ameandika yeye mwenyewe. Sema vingi ameandika kwa lugha ya Kitaliano. Lakini yeye mwenyewe ameandika. Lengo kubwa hasa ilikuwa ni kuhamasisha watu waone namna gani wanaweza kusaidia watoto ili waweze kutimiza ndoto zao. Tunamshukuru Mungu, wapo waliojitoa, mwenye tofali, mwenye simenti, mwenye bati, akawa amefikisha hapa. Amebahatika kujenga nyumba 8 za watoto ambao kama kijiji kinachukua watoto 126 kama kituo. Kwa hiyo kwamba kila nyumba amejenga kifamilia, kwamba hii nyumba inajitegemea kila kitu, wanakuwa na mlezi wao kabisa, kwamba asijisikie mpweke kutafuta familia nyingine. Ndio maana inaitwa kijiji cha furaha, kwamba kama ni kijiji cha furaha zinakuwepo ni nyumba ambayo kila nyumba wanakuwa na kila kitu chao. Kwa akitoka pale anaenda kutembea nyumba nyingine. Ndio maana kijiji cha furaha, kijiji kwamba so shule, hii ni kijiji, kwamba kuna huduma zote za msingi kama kijiji inatakiwa kiwe nazo. Ndio maana kuna shule, ukitoka nje ya geti kuna hospitali, ukiingia hapa ndani kuna nyumba. Kwa mfano hapa watu wenyewe wanajijua kwamba nyumba namba 1 wana kila kitu chao, wana vyombo vyao, wana vitanda vyao, wana sehemu yao ya kulia. Kwa wenyewe wanachokifanya wanapeka tu vyombo, mama hotpot, chupa ya chai, wanapeleka jikoni, wanajaziwa chakula. Wale wa nyumba wale wanachukua, wanarudi kujigawia wao kwenye familia yao. Lakini pia wanakuwa na msimamizi. Lengo ni kwamba wasijisikie wapweke. Lengo wajisikie kama watoto wengine, jisikie na furaha, jisikie amani. Ndio maana akatengeneza kama familia. Ilikuwa ni lengo hilo. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru yeye kwa maisha yake, kwa sababu yeye amefariki 2022 mwezi wa 6 kwa tatizo hili la moyo. Pia tunamshukuru kwa sababu alifanikiwa pia kujenga kituo kingine ambacho kiko Mikumi, maeneo yanaitwa Kikwalaza, pale ndo kuna kituo chetu kingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na pia sisi tunapokea watoto kuanzia miaka 2, 3 mpaka miaka 5. Ndio umri ambao tunapokea katika kituo chetu. Tunaenda naye mpaka pale anapotimiza miaka 18, kwa sababu watoto walioko hapa kila mtoto ana kesi yake. Kuna ambao ni yatima, kuna ambao ni yatima lakini wana ndugu. Wale ambao wanakuwaga na ndugu waga tunaunganisha na familia zao wanapotimiza miaka 18. Tunaamini tayari ni mtu mzima, anaweza kujipambania, anaweza pia kujisimamia. Lakini kuna wale ambao hawana ndugu, au tunaendelea kuishi nao mpaka pale atakapomaliza chuo kabisa. Tukimaanisha kwamba huyu akimaliza chuo Ana uwezo sasa kutoka nje kujitegemea, lakini familia yake inabaki iko hapa. Hata akienda anarudi anatoa taarifa kwa mama naendeleaje, niko hapa nilipo. Kwa hiyo hiyo ndio utaratibu wa kituo chetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha hayo, na tunasaidiana na ustawi wa jamii, ndio wanatuletea watoto. Hata kama mimi nikiona mtoto mwenye uhitaji mtaani, babani, hata ikitokea ni kesi labda nimewekewa mtoto pale getini, lazima nitoe taarifa. Kwanza nampeleka kwa balozi, mwenyekiti, tunafika polisi, ustawi wa jamii wanaitwa, baada hapo nakabidhiwa mtoto ili endelee kumlea. Ndio utaratibu unaenda, kwa sababu sisi tuko ndani ya serikali na serikali ndio inayotulinda. Kwa lazima tufanye kazi pamoja na serikali ili kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama, watoto pia wanakuwa salama katika ulinzi salama. Kwa hiyo nipende kuwashukuru na nipende pia kuwakaribisha Kijiji cha Furaha, na nyinyi pia mjisikie furaha. Hiyo ndio lengo la Kijiji cha Furaha. Lengo kubwa hasa ni kuwapatia watoto furaha katika familia. Ule furaha ya kimama ambao wamekosa kutoka kwa wazazi, wanatarajia kuipata kutoka kwetu. Ndio maana sisi tunajitahidi kadiri tuwezavyo, ingawa ni watundu lakini tunaenda hivyo hivyo. Kwa kuna muda tunaenda kinguvunguvu, lakini kuna muda tunaenda kwa upendo, kwa sababu lengo hasa ni kuwapatia watoto maadili mema ambayo pia wao kwa sababu wanategemewa na taifa, kwamba wanatarajia watu fulani katika taifa. Kwa hapa ndio sehemu ambayo sisi tunatakiwa tuwaunde, tuwatengeneze, hata wakitoka nje taifa isije kalalamika tena, jamii isije kalalamika, hao watoto wamelelewa wapi, wamelelewa na nani? Afadhali hata wangekaa huku mtaani. Kwa hiyo na sisi pia tunajitahidi hata kutoka mtaani waseme hao watoto walelewa wapi? Jamani, tunamshukuru leo alea hawa watoto. Ndio maana tunaendelea kujitahidi kuwapatia upendo, lakini pia tukaendelea kuwalea katika maadili ya hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila jambo, pia tukaendelea kuwashukuru na nyinyi ambao mmekuwa chachu kwetu, kutuendelea kututia nguvu kwamba mnaona kile tunachokifanya, mnawathamini pia watoto, mnawapenda pia watoto, kwamba watoto wanahitaji ndio upendo, lakini pia wanahitaji kula pia. Kama wanahitaji pia kula, lazima vitu viwepo. Mtoto kimdogo kama hataelewa, lakini akiwa na njaa utamgundua tu huyu mtoto hali. Kwa hiyo, lakini kama anakula vizuri, anafurahi, utamwona pia mtoto ni mwenye furaha, mwenye amani muda wote. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kusema zaidi kuendelea kuwashukuru, na tunaahidi kuwaombea kwa Mungu aendelee kuwatia nguvu, aendelee kuwabariki, aendelee kuwajalia pale mlipotoa. Na wengine wote ambao wenye mapenzi mema tunaendelea kuwakaribisha Kijiji cha Furaha, washiriki pamoja na sisi katika kuwalea watoto ambao ni taifa la kesho. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibuni sana Kijiji cha Furaha.
Kabla hujamaliza, umeletewa vitu vingi, lakini naona umeletewa pia mipira. Na pia nimeona vipaji vingi vikionyeshwa hapo. Hebu tuambie kidogo mipira hii mtaitumiaje?
Kwa upande wa mipira hapa tuna wachezaji mpira wengi sana. Mtoto wangu anapenda mpira. Huyu pia ni binti yangu mmoja hapo, naye pia ni mchezaji mpira mzuri. Ana vipaji vingi. Piga ngoma, kucheza mpira wa miguu, kupiga violin pia yuko vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu watoto wangu watafurahi. Kama mnavyoona hata sijui hata yuko wapi tayari. Wengine wanalia kwa sababu ya mipira. Kwa hiyo watoto wangu wana vipaji vingi sana. Kuna ambao ni wachoraji pia, na kuna ambao ni waimbaji, kuna ambao wenyewe wana dansi. Kwa hiyo wanatumia vizuri sana mipira kwa kweli, ndio.
Kwa kuanza tukiwa wachache ambao tulijumuika pamoja na tukatengeneza wazo hilo tukalifanya leo hii linakuwa tukio kubwa. Shughuli au siku hii maalum ambayo inaitwa YCSC Community Day Mbali na kwamba taasisi kama taasisi imekuwa na miaka 10, tukio hili tumeliadhimisha, huu ni mwaka wa 8. Kwa hiyo tulianza, lakini hatukuwa na tukio linaloitwa YCSC Community Day. Tukaliasisi wazo hilo la kusema tusiwe tuna furaha wenyewe tu, bali tuendeleze ile furaha, tuipanue zaidi iende kwa jamii. Na leo ni mwaka wa 8 tunaadhimisha shughuli kama hii. Shughuli hii tunaianzisha kwa kundi hili lilienda katika mtiririko mbalimbali. Tulianza kama social club likiwa na malengo makuu mawili. Kwanza, kusaidiana katika masuala ya kijamii kama watu au ndugu wa kawaida, lakini jingine ni kusaidiana kuendelezana kiuchumi miongoni mwetu, kwa sababu tulikuwa kama vijana wadogo na kila mmoja alikuwa na dream mbalimbali. Tukaona sehemu taasisi kama hii itatuleta pamoja, tutapata ule mjumuiko wa pamoja, tutasaidiana katika masuala ya kijamii, lakini tutasaidiana kuinuana kiuchumi. Na hayo yote yamekuwa yakifanyika. Tulipoanza kama social club, tuliona tunatofautiana katika hali za kimaisha miongoni mwetu. Kwa hiyo mtu leo anaweza akawa na kazi anapata kipato cha 10,000, mwingine ana kazi anapata kipato cha elfu labda moja. Sasa tuwekane vipi ili tukae pamoja? Kwa hiyo tukasema kama tukiwa kama kikundi cha kijamii peke yake tutaenda, lakini tutaenda kwa spidi ambayo ni ndogo zaidi. Tukasema tutengeneze chama ambacho chenye mfumo ambao utaweza kutu accommodate katika hali zetu za kila namna. Kwa hiyo tukafanya kitu tulichokiita transformation. Ile transformation tuliitoa kutoka kwenye social club tukaipeleka kuisajili chama chetu kama SACCOS. Na tulipoisajili tulisajili rasmi kama SACCOS mwaka 2021. Baada ya kuisajili sasa ilitoa wigo ambao unamwaccommodate kila mwanachama kulingana na hali yake kwa wakati husika. Kwa hiyo ndani ya chama hichi sasa kinatoa fursa mwanachama asiye na kazi basi anaweka kila mwezi kiasi ambacho kinaendana na hali yake. Aliye kwenye kipato labda ajira rasmi basi au biashara zikikaa vizuri basi anaweka kiwango fulani ambacho kinamwezesha kusave. Lakini sasa pamoja na hizo tunaendelea pia kukua. Ndani ya ile social club tulikuwa wote kiwango cha kuweka ilikuwa ni kiwango sawa. Sasa ukiangalia ukisema upandishe, ina maana kuna yule asiye na ajira wakati huo utamuumiza. Kuna yule aliye na kazi utamfeva. Lakini yule aliye kwenye kazi wakati huu kuna wakati utafika naye anajikuta hayuko kazini. Ukimnani kwamba wakati huu asisevu au asevu kidogo, atakapokuwa hayupo kazini atapata changamoto. Kwa hiyo tulivyo transform SACCOS ikatupa wigo wa kwamba mtu kulingana na hali yake alionayo aweze kuweka at least kila mwezi kuanzia 30,000 na kiwango cha juu mpaka milioni 1. Kwa hiyo mtu anajiangalia hapo katikati yukoje na anaweza kufanya hizo saving. Kutokana na hali hiyo tumejenga taasisi iliyo imara ambayo imeendelea kukua kila siku. Katika ukuaji huo tumeweza sasa kuadhimisha tukio kama hili ambalo tulianza kwa kiwango cha chini ambacho kilikuwa kinaanza. Tulianza na nadhani kama sio kosei ni shughuli nzima ilikuwa inagharimu kama shilingi milioni 3. Lakini leo hii tunaongelea shughuli ambayo inagharimu zaidi ya milioni 10 na. Kwa hiyo hiyo yote imekuza, lakini tumeweza kuidumisha hii siku kwa miaka 8 mfululizo. Kipekee pia hali za wanachama zimeendelea kuimarika. Tulianza tunakopeshana kiango cha shilingi milioni 1. Lakini leo hii kama taasisi ina uwezo wa kukopeshana mpaka milioni 10 na zaidi. Kwa hiyo inaonyesha wanachama wanapata kukua kiuchumi, lakini kijamii pia tumekuwa tukiendelea kushikamana katika matukio hasa yale ambayo yanahitaji watu, kwa sababu tunasema watu, people ni asset, na asset unaipata ndani ya YCSC SACCOS. Tokea kikundi chetu kimeanzishwa, tunamshukuru Mungu, tulikuwa na wale wanachama wote, hatukuwahi kupata changamoto kubwa isipokuwa tuliwahi kumpoteza mwanachama mwenzetu mmoja ambaye aliitwa Didimo Cosma. Tunamwombea Mwenyezi Mungu roho yake ipumzike mahali pema daima. Raha ya milele uwape e Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani.
Raha ya marehemu Didimo Cosma ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Asante. Kwa hiyo kutokana na taasisi yetu hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwani tuliwahi kumpoteza mwanachama huyo mmoja kulingana na mapenzi ya Mungu. Katika transformation hiyo chama chetu kimekuwa kikiendelea kuundwa katika misingi ya nidhamu. Wapo watu ambao tuliwafukuza ndani ya chama kutokana na kwenda kinyume na kanuni na taratibu tulizojiwekea. Lakini nje ya hapo taasisi imeendelea kukua na leo hii tunao wanachama 52. Na kama nilivyosema, tumeweza kuwakilisha yote hayo ndani ya mwezi huu wa furaha. Basi tunaleta hichi kilicho kidogo kwa ajili ya kuendeleza. Tumeshatoa misaada ya aina hii katika taasisi nyingi ikiwemo Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumekwisha kuwasilisha pale matoleo yetu, furaha zetu kwa wandugu zetu wahitaji zaidi ya mara 2 mfululizo. Tumekwisha kufanya kwa kituo kama hivi kwa watoto yatima, tumekwisha kutoa. Tumewahi pia kujenga madarasa katika shule, tumeshachangia. Lakini kipekee pia tuliwahi kushiriki katika kwenda kuwajulia hali na kuwapa furaha ndugu zetu walio katika magereza. Hiyo ni kuonyesha wigo wa namna gani taasisi yetu tumekuwa hatujijali sisi wenyewe tu, bali tunaijali jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo huyo ndio historia fupi ya YCSC SACCOS, tukiwa kama kikundi tofauti na SACCOS nyingine ambazo zinatokana na taasisi fulani fulani. Sisi tunajitegemea, hatutokani na taasisi. Kila mtu anatoka katika institution yake. Wapo wafanyakazi, wapo waliojiajiri, wapo wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi ni SACCOS ya kijamii ambayo ni huru kwa mtu yoyote kujiunga endapo tu atasoma kanuni na katiba yetu akaielewa na kukiri kuendana nayo. Nipende kuwashukuruni nyote tena kwa namna ya kipekee, hasa kwa wanachama wa YCSC SACCOS, kwa sababu yote haya yanafanikishwa kutokana na michango yao na majitoleo yao kama sadaka. Na taasisi imeendelea kujitangaza na kukua kupitia tabasamu hili tunalorudisha kwa jamii. Baada ya kusema yote hayo, niwashukuru kwa namna ya kipekee na niwashukuru sister kwa kuendelea kuwahudumia watoto hawa, kwa sababu ndani ya watoto hawa ndio tunapata marais wa kesho, mawaziri wa kesho, walimu wa kesho, madaktari wa kesho. Nasi kama taasisi tumeona tuwaletee hiki tulichojaliwa, na tutaendelea kukumbuka jamii yetu katika vipengo au katika vikundi mbalimbali. Ndani ya hapa tumeleta vitu vinavyohusiana na vyakula ambapo ni kwa ajili ya kujenga afya zao. Lakini kipekee tumeleta pia mipira kwa ajili ya kuonyesha kwamba watoto wanahitaji afya na utulivu ulio mzuri. Afya hiyo na utulivu huo wanaupata kwa kushiriki katika michezo. Michezo inawajenga kuweza kupata furaha, na watoto wakipata furaha wakapata lishe iliyo bora, hata upeo wao kiakili unapanuka zaidi na wanaimarika. Nasi kama jamii, kama kikundi cha kijamii, tumeweza kutambua umuhimu huo na tumeshiriki katika kutimiza waweze kuwa na afya njema. Tumeleta madaftari wakapate kusoma, tupate maraisi na wabunge wajao na ma MD wa mataasisi mbalimbali. Lakini ikiwapendeza waje wajiunge, waendeleze YCSC SACCOS, kwa sababu hivi ni taasisi itaendelea kuwepo vizazi na vizazi. Kwa hiyo tunawashukuruni nyote mlioweza kushiriki, na tuendelee kuijenga taasisi iliyo imara yenye kuleta maendeleo kwa Tanzania yetu na vizazi vyake vijavyo. Na niwashukuru pia uongozi kwa kuweza kuwakusanya chini ya masista tuliotambulishwa. Si kwa masista tu tunasaidia, hata ikija misikitini tunakwenda, ikija ni makanisa ya madhehebu mbalimbali. Kikundi chetu hakifungamani na dini moja, lakini kinatambua dini yoyote ambayo inajenga mahusiano mazuri ya kujenga taifa letu kama taifa.
Mtazamaji wa Sakasaka, nyuma yangu ni watoto wa kituo cha au kijiji cha Furaha wakionyesha vipaji vyao vya kusakata kandanda. Kwa kweli wana umri mdogo, lakini wanaonyesha na vipaji vya hali ya juu. Basi hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wako wa kipindi cha Sakasaka, Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.